Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tupo tena tukiendelea kuzungumzia swala zima la hajj, na tulikuwa tumezungumza kabla hapo ni vipindi vingapi ambavyo vimezungumzia safari yetu kuanzia kutoka nyumbani hadi tulipokuwa tumetimiza ibada ya al-umra, tukiwa tunasubiri kuanza tarehe 8 ya al-hajj ambayo itaanza katika siku ya Tarwiya tarehe 8 Dhulhijja katika mwezi wa al-Hajj. Taban tumesema ndugu zangu Waislamu kwamba atakuwa al-Qarin, alikuwa anafanya hija ya qiran, atakuwa amebaki bado na ihram yake kama nilivyovaa. Vile vile atakayekuwa anafanya ifradu atakuwa amebaki na nguo yake ya ihramu kama nilivyovaa. Ama aliyekuwa amefanya umra anafanya ibada ya tamattu, huyu atakuwa amevaa nguo zake za kawaida, lakini tarehe 8 itapokuwa imefika itambidi aende akoge. Akishakoga avae tena ihramu na avae hivi ndivyo bila kuacha bega lake wazi kama nilivyovaa. Kwa mukhtasar, ndugu zangu Waislamu, ibada ya alhaji ni mtu anaanzia katika tarehe 8, anatoka Makka al-Mukarrama. Kwanza nazungumzia kimukhtasari tu, anatoka Makka anakwenda zake Mina tarehe 8. Tarehe 9 asubuhi anatoka Mina kuelekea Arafa hadi magharibi, jua kuzama, ataelekea Muzdalifa, atalala huko. Asubuhi yake atoka Muzdalifa kwenda kupiga jamrati al-Aqaba, jiwe kuu. Hii ni mukhtasar wal haji ambayo tutazungumzia insha Allah taala kirefu. Lakini cha muhimu zaidi ambacho kitakuhimu katika mwanzo kabisa ukuelewa haji, lazima uelewe nguzo za haji. Na nguzo ni lile jambo ambalo linasimamisha kitu. Bila nguzo hicho kitu kinaporomoka, kinaharibika, kifai tena. Na vile vile alhaj ina nguzo zake, zielewe vizuri, zisikilize, kwa sababu bila kutekeleza moja kati ya hizi nguzo hija yako imebatilika. Nguzo ya kwanza al-ihram, nayo ni kuhirimia, kuingia katika ihram, kuvaa nguo kama hizi. Na sharti la pili au nguzo ya pili, kusimama katika mlima wa Arafa au kusimama Arafa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ina maana atakayekosa Arafa hana hija, imebatilika. Jambo la tatu au nguzo ya tatu katika nguzo za alhaji na tawafu al-ifadha, tawafu ya siku ya Idi. Hiyo tawafu ni nguzo vile vile, lazima mtu aende aitekeleze. Na kuna baadhi ya ahkam au hukumu mbalimbali za tarehe 8 ambazo zinahusu yaum at-tarwiya, tarehe 8 mwezi wa Hijja, ambayo mtu alhaj ataelekea kwenda Mina. Jambo muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu, mfanya tamattu atahirimia hija pahala alipofikia, kama ni hoteli au katika nyumba au popote pale katika eneo la haram. Ataelekea Arafa, ataelekea Mina, huku akiwa anatamka talbia, takbira au la ilaha illa Allah Muhammad rasul sallallahu alayhi wasallam. Atasali Mina sala zote tano, yani adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na alfajiri ya siku ya tarehe 9. Narudia tena, anatakiwa afike Mina asali sala tano: adhuhuri ya tarehe 8, alasiri tarehe 8, magharibi tarehe 8, ishai tarehe 8 na alfajiri ya kuamkia tarehe 9 siku ya Arafa, akiwa anapunguza rakaa za sala ya rakaa 4. Sala ya dhuhuri atasali rakaa 2, salatul asri atasali rakaa 2, salatul ishai atasali rakaa 2, na sala zilizobaki magharibi 3 na alfajiri 2. Kwa hiyo atakuwa anapunguza rakaa, na bora kusali kila sala katika wakati wake kama ilivyokuja katika sunna. Kuwapo Muislamu Mina usiku wa kuamkia tarehe 9 Dhulhijja, ndugu zangu Waislamu, ni sunna iliyowajibika. Ni sunna iliyowajibika. Atakayelala kwingineko popote pale, itamlazimu kuchinja, ila akiwa ni mwenye udhuru iliyomkataza kufika mapema pale, au kuna kitu ambacho kimemkataza kulala Mina katika usiku wa kuamkia tarehe 9, akiwa na udhuru iliyokuwa inamkataza kufanya hivyo. Kuna baadhi ya mazingatio ambayo Muislamu atakiwa ayazingatie vizuri sana. Inasihi na ni sawa ndugu zangu Waislamu kwa aliyeharimia hija kwenda Mina siku ya tarehe 8 au usiku wake, au asubuhi au baada ya kupindukia jua au aldhuhuri. Kinachosunniwa kwake ni kusali sala tano zote huko Mina. Narudia tena, inasihi kwa aliyeharimia hija kwenda Mina siku ya tarwiya tarehe 8 asubuhi au baada ya jua kupindukia, ina maana dhuhuri. Kinachosunniwa ilichokuwa katika sunna ni kusali sala tano zote huko Mina, dhuhuri, alasiri, magharibi, isha na alfajiri ya kuamkia siku ya Arafa. Hazuiliwi ndugu zangu Waislamu mtu kutangulia kuharimia hija kabla ya tarehe 8. Ina maana tarehe 6 anaweza kutangulia kaenda Mina, tarehe 7 anaweza kutangulia kwenda Mina. Vile vile hazuiliwi kulala Mina usiku wa kuamkia siku ya tarwiya. Ina maana alitakiwa alale usiku wa kuamkia tarehe 9. Kama atalala usiku wa kuamkia tarehe 8 vile vile ni sawa kabisa na kama tulivyokuwa tumetangulia kutaja hapo nyuma. Ama kuhusu ndugu zangu Waislamu, tarehe 9 kwa ujumla, tarehe 9 ni siku adhim, ni siku ambayo Muislam lazima uisikie kwa makini. Ni siku min ahabbi al-ayyam ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika siku ambazo anazipenda sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake tutahusisha kipindi peke yake kinachohusu tarehe 9. Kwa hivyo hadi tutakutana inshallah taala katika sehemu yetu ya pili, samahani, tutahusisha sehemu peke yake kuzungumzia nini? Masala ya siku ya Arafa tarehe 9. Kwa hivyo kaa hapo hapo, tegea masikio yako na macho yako hadi tutapokutana katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo insha Allahu taala.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndugu zangu Waislam, tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili ambayo tumekuahidini tutaihusisha kuhusu tarehe 9, siku adhim, siku ya Arafa, siku ambayo inamtesa shaitani. Anasema na kuwa mimi nawapoteza watu mwaka mzima, Mwenyezi Mungu anakuja kuwasamehe kwa ibada ya siku moja. Kwa hivyo msalieni yule ambaye atufundisha hayo sallallahu alayhi wasallam. Katika tarehe 9, ndugu zangu Waislam, kuna baadhi ya mambo ambayo alhaj anatakiwa ayaelewe vizuri, ayasikie makini, kwa makini ili apate kuyafanya kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na yanavyomridhisha Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Inapendelewa ndugu zangu Waislam kwa mwenye kuhiji aoge mwili mzima huko Mina kabla ya kuelekea kusimama Arafa. Na mwenye kuhiji vile vile ataondoa au ataondoka Mina katika tarehe 9 Dhulhijja baada ya kuchomoza jua na kuelekea Arafa, huku anatamka takbira Allahu akbar, la ilaha illa Allah, na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hivyo atakuwa anaondoka kutoka Mina akiwa analeta dhikri kwa wingi kama nilivyosema hapo kidogo hapo nyuma. Vile vile akifika Arafa na jua likawa limepindukia, ina maana wakati wa dhuhuri, atahudhuria khutba ya imamu, kisha atasali raka salatu dhuhuri wal asri jam'an qasran, atasalishwa watasali jamaa adhuhuri na alasiri wakiwa wamepunguza rakaa za dhuhuri na alasiri zinakuwa mbili mbili, wakizisali pamoja jam'an qasran. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, kusimama Arafa ndiyo nguzo ya alhajj. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Hii ndio kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Tirmidhi na Abu Daud. Kinachosuniwa ndugu za Waislamu au kinachokusudiwa kusimama Arafa ni kuhudhuria sehemu, sio mtu aende asimame mchana kutwa, la. Kinachokusudiwa hasa ni kusimama Arafa ni kuhudhuria sehemu yoyote ile katika Arafa isipokuwa bonde moja ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusimama hapo, bonde ambalo linaitwa bonde la Urana.
Bonde hilo ndugu zangu Waislamu lipo upande wa magharibi ya Arafa, tangu baada ya kupindukia jua adhuhuri hadi ile jua lizame. Wakati wa kusimama pale Arafa ni kutokea baada ya jua kupindukia hadi uhakikishe kwamba jua limezama, jua la siku hiyo. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, kusikia khutba ni jambo muhimu. Kaa pale kwa makini usikie khutba, kwa sababu itakuwa inazungumzia mambo mengi ambayo yanahusu Uislamu na Waislamu. Na ama kusimama ndugu zangu Waislamu katika Jabal Ar-Rahma, mlima uliokuwa pale, sio lazima na sio sharti. Kama mtu atapanda kile kilima cha Arafa kwa nia kwamba niwepo Arafa, hana neno. Lakini useme kwamba lazima niende kupanda kilima kile na nikumbatie nguzo iliyokuwa pale juu na kwamba ni sunna ukafanya mabid'a, hiyo haipo katika khema lenu au katika sehemu mliofikia, na utakuwa umefanya sawa kabisa. Na kama utaweza kusali katika Masjid An-Namira hewallah, na kama utaweza kusali sehemu yoyote ile katika Mina ukiwa unasali jamaa na Waislamu wenzako itakuwa sawa. Taban ni siku ya kuomba dua, mlilie sana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mbele ya madhambi yako, mjuta madhambi yako, uwe na tauba nasuha katika siku hiyo, hadi na hasa mnazungumzia wakati ule kabla ya jua kuzama. Bila shaka unatakiwa ukithirishe sana dua na uhakikishe kwamba umeomba dua kwa wingi, umemdhukuru sana Allah Mwenyezi Mungu kwa wingi, umesoma Qur'ani kwa wingi katika siku hiyo, basi utakuwa umefanya sawa kabisa katika yale ambayo yanahusu siku ya Arafa. Kuna baadhi ndugu zangu Waislamu ya mazingatio ambayo unatakiwa uyaelewe, uyafahamu. Tohara, kuwa na udhu, sio sharti katika kusimama Arafa. Yani mtu anaweza kuwa akakaa katika Arafa bila kuwa na udhu na bila wasiwasi, bila kuharibika ibada yake. Katika sunna ndugu zangu Waislamu ni kujitahidi sana kwa dua, kumdhukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya sala ya dhuhuri na alasiri mpaka jua kuzama, hadi uhakikishe jua limetua, endelea kuomba dua. Mwenye kuhiji hataondoka Arafa. Angalia, sikiliza kwa makini. Hakuna ruhusa, hauna ruhusa kutoka Arafa na kuelekea Muzdalifa mpaka uhakikishe mwenyewe kwamba jua limezama. Alama yako ya kuanza kuondoka kutoka Arafa, hakikisha kwamba jua limezama. Maulama wengi ndugu zangu Waislamu, hasa maulama wetu, wamekemea sana kuondoka mwenye kuhiji pahala pake. Ina maana pale ulipokaa pale ukaanza ile kuondoka pahala pako kwenda kwingine, wakaona kwamba hii ni sawa sawa na ifadha, kuondoka Arafa na umetoka kabla ya kuzama jua. Kwa hivyo ni hatari kubwa, usije ukaharibu hija yako. Narudia tena, maulama wetu wamekemea sana kuondoka mwenye kuhiji pahala pake kwenda kwingine kwa nia ya ifadha, kuondoka Arafa kabla ya kuzama jua. Wamekufanya huko sawa sawa na ifadha, sawa sawa na kuondoka, japokuwa hajatoka katika mipaka ya Arafa, lakini huyo mtu ndugu zangu Waislamu lazima ahakikishe kwamba jua limezama na ndio aanze kutoka. Wengi wa maulama wa madhehebu hii ndugu za Waislamu na madhehebu ya Malik wanaona kwamba kuondoka Arafa kabla ya kuzama jua hubatilisha hija. Kwa nini sasa uondoke? Wengineo hawakubatilisha, lakini wanasema mtu atawajibika kuchinja. Atakayeanza kutoka Arafa kabla ya kuchwa jua au jua kuzama itamlazimu kuchinja. Mwenye kudiriki kabla ya kuchwa jua au kuzama jua kusimama Arafa kwa miqdari ya kuleta albaqiyati salihat, ina maana mtu amechelewa kwa dharura fulani kufika pale Arafa, akafika Arafa kabla ya kuzama jua kwa miqdari ya kuweza kutamka maneno haya au dhikri hii, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, na jua likazama, maulama wasema huyu amewahi hija, amewahi Arafa. Na katika sunna vile vile ndugu zangu Waislamu ni kuondoka Arafa kwa utulivu, na sio sunna wala sio vizuri wala haipendezi mtu kukimbia au kufanya haraka kutoka Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakemea na anakataza masahaba wasiondoke kama vile wamefurahi au hawakusadiki kutoka Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akiondoka yeye na sahaba zake, alikuwa akiwaambia watu, enyi watu, kuweni watulivu, hakika wema si katika kwenda mbio. Enyi watu, kuweni watulivu, wema sio katika kwenda mbio. Na baada ya ndugu zangu Waislamu kumaliza siku ya Arafa, siku adhim, siku hiyo nimesema lazima uiadhimishe wewe mwenyewe kabla hujaondoka nyumbani kwamba nakwenda siku ya Arafa. Ama kuhusu hukumu ndugu zangu Waislamu za siku ya usiku wa kuamkia tarehe 10, unapoondoka Arafa unaelekea pahala ambapo panaitwa Muzdalifa.
Na kulala Muzdalifa kabla ni ibada, ndugu zangu Waislamu. Kulala Muzdalifa baada ya kuondoka Arafa ni ibada. Vile vile ukifika katika sehemu ya Muzdalifa unatakiwa uchanganye sala mbili, sala ya magharibi na isha. Kama itakuwa kuna sababu fulani ya kuchelewesha, hivyo ndivyo inavyosunniwa, kwa sababu hausali jamaa taqdim, unasali jamaa taakhir. Unasali magharibi na isha katika wakati wa isha, magharibi na isha katika wakati wa isha. Kwa hiyo kule utasali sala hizo mbili, magharibi na isha. Muzdalifa yote ndugu zangu Waislamu ni pahala pa kusimama, isipokuwa kuna wadi, kuna bonde fulani ambalo linaitwa Wadi Muhassir. Kutoka na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Muzdalifa yote ni pa kusimama na msikae kwenye Muhassir. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmed. Kwa hiyo kulala Muzdalifa ndugu zangu Waislamu, kule unatakiwa mtu ufanye dhikri kwa wingi, mdhukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msalie Mtume, omba dua na hakikisha kwamba umefanya ibada hii adhim ili upate thawabu. Taban Muzdalifa huko ni sehemu ya kuokota jamarat au mawe ya siku ya tarehe 10. Imeruhusiwa ndugu zangu Waislamu kwa wanawake na watoto na wachungaji mbuzi au wachungaji wanyama kuondoka Muzdalifa usiku baada ya kutua kwa mwezi. Mwezi ukitua tu basi watu watatu, wanawake, watoto na wachungaji, kuondoka Muzdalifa imeruhusiwa pale utapokuwa mwezi umezama au umetua. Kuomba dua ndugu za Waislamu Muzdalifa ni wajib, au dhikri, kuleta dhikri ni wajib. Asipofanya hivyo au asipofanya lolote katika hayo, kama hutofanya lolote katika hayo, itakuwajibika kuchinja. Ibada gani iliyokuwa rahisi ndugu zangu Waislamu, kama ukae subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, umsalie sana Mtume, uombe dua, dhikri kwa wingi, alafu uje uambiwe lazima uchinje? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa tunajitahidi ndugu zangu Waislamu katika au kupitia channel ya Istiqama tulete ibada ambayo haitotuwajibikia mambo mengi au masuala mengi na majukumu mengine mengi ambayo yatakuja baada ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeelewa ndugu zangu Waislamu ya kwamba Muzdalifa ni sehemu ambayo inatakiwa kufanya dhikri kwa wingi, lakini ni lazima kulivuka unapoanza kuondoka Muzdalifa katika asubuhi ya tarehe 10 baada ya kusali alfajiri. Sala ya alfajiri itasaliwa Muzdalifa. Sala alfajiri ya tarehe 10 itasaliwa wapi? Muzdalifa. Baada ya jua, baada ya kuanza kupambazuka, utaanza kuondoka, na lazima kulivuka bonde la Muhassir, hilo bonde hilo ambalo Mtume amekataza kukaa ndani yake au juu yake, ni lazima kulivuka hilo bonde la Muhassir kabla ya kuchomoza kwa jua, ila kwa dharura. Yani mtu aanze kuondoka baada ya kupambazuka, aondoke na ajitahidi kwamba yeye amelipita bonde la Muhassir kabla ya jua kuchomoza, aelekee wapi? Mina. Tufahamu? Kwa hivyo ni vizuri sana ndugu za Uislamu tuelewe masala kama hizi. Tumesema katika kipindi hiki kwamba mtu kwanza kabisa aondoke Arafa kwa utulivu, aje Muzdalifa. Muzdalifa, almabit bi Muzdalifa, huko afanye dhikri kwa wingi, na Muzdalifa ndio atapokusanya mawe, na mawe yenyewe ni kwa idadi ya 7 ya tarehe 10 na 21 ya tarehe 11 na 21 ya tarehe 12 na 21 kama mtu atakaa mpaka tarehe 13. Kwa hiyo 7 na 21 na 21 na 21. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaokota kwa idadi hiyo ya mawe ili uende kupiga jamarat katika tarehe 10. Lakini katika tarehe 10 mtu anakwenda kupiga jamra moja tu, jamra tatu dogo na la kati na jamra kuu ni tarehe 11 na tarehe 12, na kwa yule ambaye atakayechelewa atakayebaki Makka katika tarehe 13. Haya tutakuja kuyafafanua vizuri inshallah taala katika kipindi kijacho, hadi tutapokutana katika vipindi vyetu vijavyo vinavyohusu swala zima la Hajj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد.